Dhaminiwa na Yas.
Jiunge na Yas leo.
What's up beautiful peoples, karibu kwenye E News. Utaratibu wetu ni ule ule, Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa. Mimi nakuletea taarifa zote za burudani popote pale zinapotokea. Kama kawaida, naitwa February Omari. Endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia February Omari. Na miongoni mwa kubwa kuliko ambazo tuko nazo leo kwenye E News ni pamoja na familia ya Tupac yafungua kesi mpya yataka haki baada ya miaka karibu 30. Imagine bado wanadai haki ya kifo cha ndugu yao Tupac au vibana. Lakini kubwa kuliko ambayo tuko nayo nyingine ni Kema azungumzia anavyomlinda mtoto wake dhidi ya wanaume wake au vibana. Sasa kwa nini anamlinda mtoto wake dhidi ya hao wanaume wake? Anaona nini na zipi faida ambazo anazipata mara baada ya kufanya maamuzi hayo? Tupo na full package hiyo kwenye E News. Quavo na Offset waonyesha matumaini ya Migos kurejea. Kama uliwa miss Migos, sasa hivi kubwa kuhusiana na wao ni vile ambavyo wameonyesha matumaini ya wao kurejea tena. Sasa ikoje na matumaini hayo tumeyaona wapi? Sisi tupo na full package ya story kwenye E News. As usual, mwendelezo wa filamu ya Michael wathibitishwa rasmi. Nilikwambia wakati nakupatia stories za uwepo wa Michael ya kwanza kulitoka Aprili 24, nikakwambia unaambiwa hiyo ni ya kwanza, kuna ya pili inakuja. Sasa this time around wamethibitisha rasmi kwamba itakuwepo. Sasa kivipi na wamethibitisha kwa namna gani? Tupo na full package hiyo kwenye E News. Lil Tjay azima tetesi za migogoro na Offset baada ya tukio la risasi. Kama utakuwa unakumbuka kwenye story ambazo tulikuwa tunakuletea hapa kwenye E News, yeye huyu Lil Tjay alikuwa anahusishwa kwenye tukio hilo kwamba alihusika kumpiga risasi mshikaji wetu Offset. Sasa amezima mgogoro huo kwa mtindo gani na amezungumza vipi? Make sure unakaa hapo kwa sababu tupo na full package ya story hiyo kwenye E News. Kama cha kufanya, alika washikaji zako ama kama mwenyewe chukua popcorn ama nini, then endelea kutumia huku unatazama E News kwa sababu tupo na full package ya mastori yote hayo hapa hapa kama kawa. Stay there you are. Yes, yo, kama ndo kwanza una join, hii ni E News na ndo kwanza tunaanza na kubwa kuliko ambazo tuko nazo. Nataka kuingia deep kidogo, but before that wacha niwape taarifa za msingi kabisa kutokea Yas. Wahenga alisema ukiona vyaelea vimeundwa, usio unavyoona tu vipo afu ukajua vimejileta. Of course huu ni msemo na ndio maana halisi ya utambulisho mpya kabisa wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kila Mtanzania when it comes kwenye masuala mazima ya kidigitali. Sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango vya Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee kama ulikufahamu. Na tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania basi tunamaanisha hivi. Kwanza tumeweka zaidi ya shilingi trilioni 1 kuhakikisha miundombinu yetu ya mawasiliano inakuwa bora zaidi kuliko mitandao mingine. Lakini pili, mtandao wetu wa 4G na 5G kama ulikufahamu unapatikana kila kona ya Tanzania. Mtaki nini tena kama sio Yas, washikaji zangu? Na kubwa kuliko ni hii minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya minara 4800 au vibane, ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania. Najua ulikuwa hujui, ndo nakupa hiyo au vibane. Na kubwa kuliko nyingine ni mtandao wetu una kasi wa Tanzania wanayostahili kukamilisha malengo yao, na umethibitishwa na wataalam wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Najua ulikuwa hujui, na kubwa kuliko unaambiwa ubora wetu wa mtandao huu wa Yas pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi. Imagine mamlaka za nchi zimepitisha na kuthibitisha kwamba huu ni mtandao bora zaidi Tanzania kuliko mitandao mingine. So uko sehemu sahihi kabisa kama umeamua kutumia mtandao wa Yas when it comes kwenye masuala mazima ya digitali. Sasa unajiuliza Yas tumefikaje viwango hivi? Uko sahihi na ni muhimu sana kujiuliza kwa sababu inabidi ujue haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu tuliofanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania sasa wapate huduma bora zaidi, lakini pia wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani huduma za viwango vya hali ya juu kama ulikuwa ufahamu na una deserve, najua ulikuwa hujui. Sasa basi tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo ujionee tofauti na uzoee viwango vya juu kabisa, vile viwango ambavyo wewe unastahili. Pengine ulikuwa unajichukulia poa, unatumia tumia tu mtandao ambao mwisho wa siku digitali yako haiendi, mambo mengine ulikuwa huyafanyi kwa ubora na ukubwa ambao unatakikana, kumbe ulikuwa unachelewa bwana, hujaamua tu kutumia mtandao wa Yas. So tukisema jiunge na Yas leo, basi tunamaanisha inabidi ujiunge ili sasa uzoee viwango vile ambavyo wewe ulikuwa unastahili ama unastahili mpaka sasa hivi. So mwambie na mwenzako huko Yas wenzake, mambo yetu ya kidigitali yanaenda very easy, smoothly kabisa kwa sababu tumefanya machaguo sahihi kabisa ya kutumia mtandao wa Yas. Tunao kwenye E-News.
Yes, yo. Sasa tunaingia zetu deep kwenye mastori mengi sana ambayo yapo kwenye E-News leo, na nimekufahamisha kwamba miongoni mwa stori kubwa ambazo tuko nazo ni hii familia ya Tupac kufungua kesi mpya na kutaka haki baada ya miaka karibu 30. Sakata la kifo cha msanii wa hip hop Tupac Shakur limechukua sura mpya baada ya familia yake kufungua kesi mpya ya madai ya kifo kisicho cha kawaida, kwa maana wrongful death. Kwa mujibu wa ripoti, kaka wa kambo wa Tupac anaitwa Maurice Mulpren Shakur amefungua kesi dhidi ya Duane Keefe D Davis pamoja na watu wengine wasiojulikana akiwahusisha na mauaji ya Tupac ya mwaka 1996. Imagine mpaka sasa hivi wanadai haki ya ndugu yao. Sasa katika nyaraka za kesi hiyo, familia imeeleza licha ya miaka mingi kupita bado kuna watu walihusika na mauaji hayo hawajawajibishwa, na wao wanataka pia na wao wawajibishwe. Duane Keefe D Davis mwenye umri wa miaka 62 ambaye ni mmoja wa watuhumiwa wa mauaji hayo alikamatwa mwaka 2023 na kwa sasa anasubiri kesi yake kusikilizwa. Kakamatwa 2023 lakini kesi yake bado haijasikilizwa, huku mamlaka zikidai alihusika kwa kutoa silaha iliyotumika katika tukio hilo la mauaji ya mwaka 1996 ya Tupac Shakur. Hii si mara ya kwanza kwa familia ya Tupac kufungua kesi ya namna hii. Mwaka 1997 mama yake marehemu Afeni Shakur aliwahi pia kufungua kesi kama hiyo hiyo, lakini baadaye ilitupiliwa mbali. Sasa vipi kuhusiana na hili ambalo kalifungua brother yake Tupac anaitwa Maurice, kaka yake wa kambo, itakuwaje? Hii itafanikiwa kwa sababu ya mama yake ya mwaka 97 huko wenyewe ilitupiliwa mbali kipindi hicho. So tusubiri tuone hii itakuwaje, watafanikiwa hiki ambacho wanakitamani kitokee, kudai haki ya ndugu yao, watafanikiwa kukipata ama itakuwaje? Zikitokea mpya kuhusiana na hii taarifa kwenye E-News kama tutaleta na utakuwa unajua kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwenye kesi hii hapa ambayo imefunguliwa kwa karibu miaka 30 imepita, lakini haki inadaiwa tena kwa mara nyingine sasa hivi. So tusubiri tuone itakuwaje, sisi tutaleta hapa hapa. Yes, kubwa kuliko inaofuata na musu baby mama wa marehemu King Von anaitwa Kema. Yeye amezungumzia vile ambavyo anamlinda mtoto wake dhidi ya wanaume wake. Kema, mama watoto wa marehemu rapper King Von, ameeleza msimamo wake kuhusu malezi ya mtoto wake anaitwa Divon Jr. Sasa Kema amesema ameamua kumweka mbali mtoto wake na wanaume wanaotoka nao kimapenzi, akieleza kuwa hatua hiyo inalenga kumlinda kiakili na kihisia, na anaona kumweka mbali anamwepusha na mambo mengi mabaya. Sasa it seems like yapo mambo mabaya, so ameamua kumweka mbali ili kumlinda mtoto wake na hayo mambo mabaya. Kema alinukuliwa akisisitiza kuwa ustawi wa mtoto wake ndio kipaumbele chake cha kwanza when it comes kwenye malezi ya mtoto wake, lakini pia kutaka mtoto wake abaki vizuri tu na afya ya kiakili. Sasa huo ni uamuzi wa Kema. Ameamua kumweka mtoto wake mbali na hao wanaume zake anaotoka nao kimapenzi. Nataka kuzungumza nawe ambaye pengine unatizama show sasa hivi na una mtoto. Unahisi Kema yuko sahihi kumweka mtoto wake mbali na baba mdogo zake? Yaani hao wanaume zake ambao pengine baadaye mmoja wapo anaweza akatokea akamuoa tena, alafu mwisho wa siku tukatengeneza familia. Unahisi yuko sahihi kumweka mbali na hao wanaume zake ama unaona kama Kema anayumba hivi? Share na sisi comment zako. Sasa King Von, kama ulikuwa ufahamu, alikuwa chini ya msanii Lil Durk na aliaga dunia mwaka 2020 baada ya kupigwa risasi, na bado anaendelea kukumbukwa kwenye tasnia ya muziki wa hip hop na maisha ya familia yake yameendelea kuwa chini ya uangalizi wa mashabiki. Kwa sasa Kema anasisitiza kuwa kipaumbele chake ni kumlea Divon Jr kwa utulivu na uthabiti, mbali na ushawishi unaoweza kumchanganya kiakili kwa namna moja ama nyingine na kuharibu ustawi wake wa ukuaji wake. So yeye kaamua kumweka mbali kabisa, tusubiri tuone matokeo yake yatakuwaje, lakini nimekuuliza yuko sahihi unahisi? Drop your comment there, afu tutakuja kutisha nayo. Yes, kubwa kuliko inayofuata na wahusu Quavo pamoja na Offset, wao wameonyesha matumaini ya Migos kurejea. Sasa kama ulikuwa ufahamu, mashabiki wa hip hop wameanza pia kuhisi huenda kundi la Migos lipo njiani kurejea na kutoa kazi, na hii ni mara baada ya ishara za hivi karibuni kutoka kwa Quavo pamoja na Offset kwenye Instagram account zao. Kupitia Instagram stories zao, washikaji zetu hao wameibua hisia kwa mashabiki na kuona kuna kitu kinaandaliwa nyuma ya pazia. Ingawa hakuna tamko rasmi ambalo limetolewa, lakini wengi wanaamini huenda wawili hao wanaandaa project kubwa kama album ya heshima na vitu vingine kama hivyo hapo. Kauli ya Offset ya Agosti 2025 inaongeza uzito wa tetesi hizi. Wakati huo alieleza kuwa yeye na Quavo walikuwa wanajijenga wao kwanza na kueleza kuwa kuna uwezekano wakarejea kwa wao kama Migos. Sasa mara baada ya IG stories zao kuonyesha kwamba kuna kitu kinaweza kikaja kati yao, basi watu wakaona isiwe tabu, pengine kile ambacho alikizungumza Offset miaka hiyo 2025 by the way kinaweza ikawa kina elekea Kutimia sasa hivi na Migos kama Migos wakarejea tena kwenye game. Sasa unataka kuona vile ambavyo alizungumza Offset mwaka huu kuelezea kwamba wao wameamua kujijenga wao kwanza, lakini mwisho wa siku kundi litarejea. Tizame hapa.
Is there a world where now you've been open about you and Quavo having communication and things being more smoothed out? Is there a world where we get a Migos tribute to Takeoff album?
It's possible.
Okay.
It's
It's not impossible. Listen, I think that us fans, that's beautiful.
not impossible. It's possible. No conversations about that though, but it's possible.
That's beautiful. Yeah.
You know, we're just building us first.
Okay.
I mean, just checking in with each other. Now we see each other world. Everything good, you good, you good. You know, just checking in like that.
Yeah.
Yes, sasa kundi la Migos lilionekana kusambaratika mwaka 2022 na hatua hiyo kupoteza matumaini ya kurejea kwa kundi baada ya kifo cha mwanachama wa Migos Takeoff kilichotokea Novemba 2022 baada ya kupigwa risasi, of course kilichochea watu kuhisi kwamba pengine kundi hili halitorejea tena mara baada ya mwenzao kufariki. Sasa tangu kifo cha Takeoff mwaka 2022, Quavo pamoja na Offset wamewahi kushiriki performance ya pamoja ambayo ni BET Awards pekee iliyofanyika Juni 25, 2023. Performance ilikuwa noma, ilikuwa heavy, walipokelewa vizuri na mashabiki, chips zilisikika sana, yani waliwashangilia balaa. Sasa kama ulipitwa na hiyo performance yao ya kwenye BET Awards 2023, washikaji zetu hapa Quavo pamoja na Offset waliua, walibaruza kusema kweli. Bana, kubwa kuliko inayofuata ni kuhusiana na mwendelezo wa filamu ya Michael wathibitishwa rasmi. Nilikufahamisha kwamba ile iliyotoka Aprili 24 ile ni ya kwanza, lakini kuna ya pili ambayo itakuja, na nikasema kutokana na kile ambacho alikiishi mfalme wa pop Michael Jackson, ni kweli tutakuwa tunahitaji sehemu ya pili ya filamu hiyo. Sasa mwendelezo wa filamu ya wasifu wa mfalme wa pop Michael Jackson, Michael tayari umetangazwa rasmi kuwa upo njiani kuachiwa. Sasa filamu hiyo ya wasifu wa marehemu Michael Jackson ikiangazia maisha ya mwanamuziki huyo ya kwanza sasa ilitoka Aprili 24 mwaka huu na kuteka hisia za mashabiki wiki, ikifanya vizuri zaidi katika rekodi za filamu ya aina hiyo, lakini pia kufanya vizuri sokoni na kuzipaisha tena nyimbo za Michael Jackson. Of course zimerudi kwenye chart mbalimbali, nimeona Spotify pale zimefanya poa na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa taarifa za ujio wa sehemu ya pili zimezidi kuongeza msisimko huku mashabiki wakitarajia kuona simulizi ya kina kabisa kuhusu maisha na mafanikio na changamoto za mfalme huyo wa pop. Sasa ingawa bado haijawekwa wazi ni sehemu gani ya maisha ambayo itagusiwa ya Michael Jackson ambayo itachambuliwa zaidi kwenye mwendelezo wa filamu, lakini wadau wa burudani wanaamini kuwa filamu hiyo inaweza kugusia vipindi muhimu zaidi vya kazi yake ikiwemo mafanikio makubwa ya kimataifa na maisha yake nje ya jukwaa, alikuwa anaishi vipi, baadaye ilikuwaje akateka soko la kimataifa. Na ni muziki wa pop tu, but tunamzungumzia mpaka sasa hivi watu tunamuita legendary ambaye ameacha legacy kubwa kabisa. So watu wanahisi pengine kwenye hiyo ya pili inayokuja hivyo ndio vitavyokuwa vinazungumziwa sana. Speaking of Michael Jackson kuendelea kupewa heshima kupitia filamu, msanii Chris Brown, Chris Breeze na yeye ametangaza ujio wa albamu yake mpya inayoenda kama Brown ambayo itatoka Mei 8, 2026. Hasa kupitia cover ya album hiyo ya Chris Brown ameonyesha heshima kwa mfalme wa pop kama ulivyofahamu Michael Jackson kwa mfanano wa cover yake ya hiyo album yake pamoja na album ya Thriller. So ukiangalia cover ya Chris Brown hii ya album yake inayokuja Brown, utaona kuna mfanano kabisa na album ya Michael Jackson ya Thriller, album fulani kali sana kwa ikitokea. Na nakumbuka hata Chris Brown ashawahi kufanya performance akiwimba huo wimbo wa Thriller kwenye moja ya performances zake. Alifanya poa sana, aliiga mavazi, alivaa kama Michael Jackson, aliperform vile vile ambavyo mfalme wa pop alikuwa akifanya. So anaonyesha mapenzi yake, na kusema kweli kachagua kipindi muhimu na kizuri sana cha kufanya ama kumpatia heshima Michael Jackson, kwa sababu ndo kwanza filamu yake inafanya makubwa na yeye katengeneza cover yenye mfanano wa cover album ya Michael Jackson Thriller. So tusubiri tuone itampa matokeo gani wakati tunasubiri sasa sehemu ya pili ya filamu ya Michael Jackson, huku tuna enjoy na album mpya ya Chris Brown, Brown. Yes, tunafunga na kubwa kuliko hii hapa. Lil Tjay yazima tetesi za mgogoro na Offset mara baada ya tukio la risasi. By the way, huyu alihusishwa moja kwa moja kwenye ile tukio la Offset kupigwa risasi kama ulivyofahamu. Sasa mara baada ya tukio hilo kutokea, Tukamwona Offset anaendelea poa na akaenda akafanya performance zake vizuri tu. Mama yake akasema Offset ni muujiza unaotembea kwa sababu kapigwa risasi, katibiwa, akapona, akarejea kazini ndani ya muda mfupi tu. Sasa Lil Tjay yeye ameamua kuja kuzima tetesi za huo mgogoro ambao ulitokea hapa katikati. Ni rapa wa Marekani Lil Tjay ameweka mambo wazi kuhusu uhusiano wake na Offset kufuatia kuhusishwa katika tukio la hivi karibuni kwa Offset kupigwa risasi. Akizungumza na waandishi wa habari pale Beverly Hills, Lil Tjay alionekana mtulivu na kujibu kwa ufupi alipoulizwa kuhusu uwepo wa mvutano kati yake na Offset. Alichojibu Lil Tjay ni sina bifu na mtu yoyote. Kama mlikuwa mnahisi pengine anaweza kuwa amegombana na Offset kwa sababu kahusishwa na hilo tukio, yeye kamaliza kwa kusema sina bifu na mtu yoyote, hamtaki mtajijua. Sasa kauli hiyo imekuja wakati mashabiki wakijaribu kuunganisha matukio na kudhani huenda kuna mgogoro kati ya mastaa hao wawili, yani Lil Tjay pamoja na Offset. Hata hivyo Lil Tjay ameweka wazi kuwa hana uhasama wowote ule na Offset. Sasa ilikuwaje? Alijibu vipi? Walimuuliza vipi? Huyu hapa Lil Tjay akisema kwamba hana beef na mtu yoyote.
What's up, TJ? You doing all right, brother?
Hey, TJ. Yeah, fast as hell.
Hey, yeah, I know. You think you ever squash a beef with Offset, man? How's that going?
I ain't got no beef with no mother. My album's coming out.
What's the name of it?
They Just Ain't You. It stands for TJ.
I love that.
I'm gonna have a lot of controversial shit. If y'all want some controversial shit, stream the album.
All right, that's what's up, bro. Good seeing you.
Bana, asante sana kwa kuichagua E-News, mtu wa maana kabisa na unaelewa utaratibu. Sasa fanya hivi, ambia na wenzako kila ikifika time kama hii hapa Jumatatu mpaka Ijumaa, E-News inakuwa hewani na tunaleta stories zote za kiburudani popote pale zinapotokea. Naitwa February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok @FebruaryOmari. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E-News siku ya leo, sisi tunawapenda sana. E-News nyingine kubwa kuliko zote ni kesho. Stay there you are. Ciao ciao.